Leo katika misele yangu bana, nimekutana na mshikaji wangu mmoja bana, anaitwa Jose. Jose ni afisa uhusiano wa PPRA. So bana, najua Mchomvu hapo, Mami Baby, au so bana John Jackson na timu nzima mmenielewa namaanisha nini. Nazungumzia swala zima la vibunda. Yaani nazungumzia zile bilioni 900 ambazo tumewekewa sisi vijana, sisi hatuonekani yani. Tumekuwa kama tunazisahau hivi au kama tunajisahaulisha. So hapa ndugu yangu niko naye Jose, yeye atatuelezea vizuri kabisa tunazichukua chukua vipi zile bilioni 900 ambazo zipo tu kwa ajili yetu. So wacha nimkaribishe hapa mumsikie wa Tanzania kwa ujumla, lakini ni kwa sababu ya msimu wa Fiesta huu pia fursa kama hivi vijana tunapata kuelewa zaidi michakato kama hii inavyokwenda. Bana brother, mambo vipi?
Fresh kabisa ise.
Kwema mzee wangu.
Kwema kabisa.
Swagstown imetulia, hali ya hewa nzuri.
Yaani imekaa kipesa pesa zaidi yani.
Sio bwana, suti hata mchana unapiga jua kali.
Imetulia jioni kidogo kiupupwe, lakini mchana jua kali nini fresh.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku lazima mfuko ukae vizuri.
Kabisa kabisa.
So anything unayoongelea kwa vijana lazima uongelee kuhusiana na michongo, deals, jinsi ya kutoboa na vitu kama hivyo. Kwa sababu hauwezi ukakaa na vijana alafu unawasimulia tu stories za changamoto tu changamoto. Tuletee basi na fursa, kwa sababu hii dunia sio mbingu, lakini pia hii dunia sio kuzimu.
Ndio.
Unaponiambia mi challenge, nategemea uniambie pia mi jinsi ya kutoka, au sio?
Ndio.
Jamaa anaitwa Jay-Z kama unaofahamu aliwahi kusema wewe ukimweka popote anatoka, I can make it anywhere.
Ndio maana yake.
Kwa hiyo hata kijana inabidi uwe na hiyo spirit, yani kwamba lazima nitoboe yani.
Umetisha sana. Ndio.
Hivi vingine jua ya mvua nini, lakini kibunda kiwepo.
Bana, zile bilioni 900 ziko jikoje zile?
Zile bilioni 900 ni mchongo ambao serikali imeuweka kwa ajili ya vijana, kwa sababu unaambiwa vijana, yani watu wenye umri kuanzia 35 kurudi chini kwa Tanzania ni zaidi ya 70%. Kwa hiyo si ndio tuko wengi yani. Sasa kama tuko wengi, serikali imetuona itupatie jinsi ya kupata mpunga vizuri, tuwe na hela nzuri. Tukiwa na hela nzuri tunaweza kuwapeleka wazazi wetu, tunaweza kuwapelekea huku kwa nchi na kuinuka kiuchumi, kwa sababu sisi ndio tuna nguvu ile ya uchumi. Kwa hiyo bilioni 900 ziko hivi. Ni serikali huwa inatenga pesa yake kama ile issue za tenda. Issue za tenda zinakula hela nyingi zaidi kwenye ile budget ya serikali. Ukiona tu waziri ana kile kinani chake kile anaenda kuonesha budget, kama mwaka huu ilikuwa trilioni 41, trilioni 30 zilikuwa tenda. Kwa hiyo zinabaki 11 ndio watu walipana mishahara, wafanye nini, wafanye nini, lakini 30 ziko kwenye masuala ya tenda.
Kutenda.
Sasa sisi vijana tunaona kama tenda ni za wazee wazee na fulani au no.
Za watu fulani hivi.
Serikali imetutengea sisi zaidi ya bilioni 900 pale kwa ajili ya sisi vijana. Na imetokea utaratibu mdogo tu wa kufanya ambao unaweza kufanya tu kidogo ukapata. Yaani ukiwa na kitambulisho chako cha NIDA unacho, sio? Automatically.
Mimi ninacho.
Unacho. Una cheti cha kuzaliwa ili tuone ni kijana, unacho.
Nacho pia.
Basi unaishi sehemu mtaani, uko street, kuna sehemu unaishi. Kama kuna sehemu unaishi, kuna mwenyekiti wa mtaa pale, akuandikie barua kwamba huyu jamaa kweli mimi namuelewa, anaishi mitaa hii. Mkimaliza mnaunda kikundi cha watu 5 kwa hadi 20. Baada ya hapo mnaenda tu TRA, mnapewa TIN number ambayo ni bure. Baada ya hapo mnaenda halmashauri pale, mnaambia bana, sisi maelezo yetu haya hapa, profile yetu hii hapa, sisi tunashughulika na masuala ya ujenzi labda au vipi. Wanawaandikia nini? Wanawaandikia kitu kinaitwa certificate, wanawasajili, wanaita PPRA, tunaweka kwenye orodha. Baada ya hapo mnajiunga na mfumo wa PPRA, nyewe mnasikilizia tu maskani, mko sehemu yoyote ile, mnapiga kazi zenu za kawaida, mnapata notification kwenye simu yako, kwenye email yako, bana, tenda uliosema unashughulika nayo imetoka. Kwa unaomba pale ile tenda we mwenyewe na vigezo vyako unapata. Hata kama umetoka chuo, unaweza kuunda kikundi, sio kampuni.
Ndio.
Kikundi tu kama nilivyokueleza, utaratibu kama huo uko katikati ya kuzipata hizo bilioni 900 na ziada.
Ndio manake.
Yaani unaweza kupata kale kashia kako hata milioni 100, milioni 10. Kuna watu ni wazuri sana kwenye masuala ya designing. Unajua serikali inashona. Wanashona mavazi, wanashona suti, wanashona nini. Kwa ukiangalia pale kwenye mkeka zile tenda ambazo zinatoka za kushona mamilioni 100, mamilioni 200, nyie kikundi chenu kama mnahusika na masuala ya style, mnatengeneza. Wala kama unavyofahamu Rihanna ndio bilionea sasa hivi mwanamke. Ametokea wapi? Kwenye fashion, sio? Kwenye fashion. Kwa kwenye fashion pia serikalini ipo.
Tena kama Mchomvu hivi unajua akitengeneza kikundi na washikaji zake kadhaa ikiwemo hata mimi pia. Sio mbaya kwa sababu Mchomvu tayari alishaanzishaga masuala ya makinikia manguo fulani hivi. Lakini pia anadili na masuala ya kutengeneza masuti manini. Kwa hiyo ni sekta ambayo mimi nadhani Mchomvu akikaa kwenye upande huo, akatengeneza crew yake ya watu kadhaa wanaenda duniani. Kama mshikaji wangu DJ Diomi Jitu pale wakitengeneza catering yao hivi, unajua Jitu mtu wa misosi misosi na nini.
Yeah. Kama DJ Diomi mwanangu, mshikaji wangu sana, na huwa ni mtu ambaye ana ndoto kubwa sana, lakini waendi peke yake. Najuaga huwa anaenda na watu. So kama DJ Diomi anaweza katengeneza kikundi cha watu au 5, 6, 7 au 10. Lakini pia hata kama umri umekuacha, tunaambiwa sio lazima wote mwe vijana.
Ndio maana yake.
Yaani 70% ya kile kikundi chenu nyie ndio mwe vijana. Lakini mnaweza mkaongeza wale watu wa busara nini wengine pale wawekezaji.
Nini kwenye kile kikundi chenu wasizidi 30%.
Ndio.
Simple kama hivyo, mnapata mchongo, maisha yanaenda. Usihangaike kukimbiza challenge. Hangaika kukimbiza fursa, kwa sababu challenge zita dissolve wakati unakimbiza fursa, mzee.
Sawa sawa.